Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Mwana Kondoo Yesu Kristo aliye hai. Hongera kwa kuwa sehemu ya watu ambao wamejoin ibada siku ya leo na kuwa miongoni mwa watu ambao wamepata kibali kuweko mahali hapa, mahali kokote uliko. Niliye mbele yako ni Anointed Man of God Ayubu Mwafyela, mimi ambaye ni msimamizi na moderator wa kipindi chetu kipendwa kinaitwa Amka Tuombe, chini ya Amka Tuombe Prayer Network. Kwa karibu sana tuweze kujifunza na tuweze kuomba kwa pamoja siku ya leo. Ninakupenda sana na karibu kwenye mchaka mchaka wa maombi, na nikiwa ninaanza ibada hii, ungana pamoja na mimi mahali popote ulipo napomshukuru Jehova na wewe mshukuru Baba. Unaweza ukaomba, omba na mimi siku ya leo ili upako na neema ya Mungu vikudumie, upako na neema na Mungu vikuvushe, upako na neema ya Bwana ikuvushe na uvuke uwe mtu mwingine. Twende kwenye maombi ya shukurani. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Sante kwa ajili ya neema yako. Sante kwa ajili ya wema wako. Sante kwa ajili ya uaminifu wako. Sante kwa ajili ya uzuri wako. Sante kwa ajili ya wema wako. Rebosekelebedigadoshe, rikadabagadadosha, ikadabadebedosha, indarebesikaladosha, rebra antakadabale, ribasetabakando, reba antabakola, katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. E Baba, ninaachilia neema yako juu ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Ninaachilia neema yako juu ya kila kijana, juu ya kila binti, juu ya kila mama aliyoko mahali hapa siku ya leo. Baba, ninaita neema yako juu ya watoto wa kwako, ninaita kibali cha kwako juu ya watoto wa kwako. Ribosekadabale ikadabakante indarabakoria, katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Siku ya jana wakati ninaomba na wewe, nilikusemesha kwamba tulitakiwa kuomba na wafanyabiashara na kuomba na watu wa kazini, na nikawa nimeomba nao siku ya jana, lakini leo ninasikia tena kuomba na familia, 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 familia. Na eneo mojawapo ambao nasikia kuomba ndani ya familia yako ni kuomba juu ya uchumi wa familia na uchumi wa mwanaume ndani ya familia. Mara nyingi sana adui amekuwa akipiga familia nyingi, eneo la uchumi amekuwa akipiga familia nyingi, eneo la utafutaji amepiga familia nyingi kwa kuachia roho ya uharibifu ndani ya uchumi. Tuko hapa tunaomba katika jina la Yesu. Ajenda yetu tunapoanza ibada hii, tunaombea familia za kwetu, tukiomba hali ya uchumi ndani ya familia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Reposokadabaliada, ninaiombea familia yako, ninaombea uchumi wa familia yako, ninaombea uchumi wa familia yako. Kila ajenda za giza, kila ajenda za kipepo, kila ajenda za kichawi, tunaziangusha, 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 ninaziangusha, ninaziangusha kila mipango ya kipepo, kila mipango ya kichawi, kila mipango ya kiganga, roho zozote za giza, roho zozote za kichawi, roho zozote za kishirikina, ninaziangusha, ninaziangusha, ninaziangusha. Ninaachilia moto wa damu ya Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Kila moja mahali ulikopokea damu ya Yesu. Robo korabakanta kadabadaba. Ikiwa tunaanza ibada, tunaombea uchumi wa familia kama ajenda yetu ya kwanza, tunaombea uchumi wa familia yako. Okoria maseka raba ande makarabaseke rebakanta kadabakalia zopeke debe enta kadabalia zepekenta kadabadabadaba. Ninatamka neema, natamka uweza, natamka neema ya Bwana, natamka uweza wa Bwana juu yako. Kila mahali ambako adui ameachilia uzito, kila uzito ambao adui amewachilia mbele yako, kila uzito ambao adui ameachilia kwenye malango yako, kila uzito ambao adui ameachilia kwenye malango yako. Ndio, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Repokuria bakanta, riba seka rabakuria, indarabakura basaka, riba seka rabadoska, indarabakuria mashaka, ikarabasaka.
Moto upite, moto upite, moto upite. Kila roho iliyoachiliwa juu yako, kila ajenda ya giza iliyoachiliwa juu yako, kwenye uchumi wako, kwenye miradi yako, kwenye biashara yako, tunaita moto, tunaita moto, tunaita moto, tunaita moto. Ropokoso katabala shekalabatabaladaba. Baba, ninaomba kila mmoja aliyoko mahali hapa, fungua malango yake, fungua biashara yake, fungua kazi zake. Kila aliyoko mahali hapa, fungua hatima yake, fungua uchumi wake kwa jina la Yesu. Kila aliyoko mahali hapa, fungua hatima yake, fungua uchumi wake. Ribaseka ikarabaseke indarabakuria indarabasaika indarabakura, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakuombea neema ya Baba kwenye maisha yako, ndio neema ya Baba kwenye maisha yako. Rapakosa kadaba. Wakati mwingine shetani anaachilia roho za uharibifu kwenye uchumi wa kwako. Wakati mwingine shetani anaachilia uharibifu kwenye miradi yako. Wakati mwingine shetani anaachilia uharibifu kwenye mikono yako. Niko hapa ninatangaza roho ya uharibifu, roho ya uharibifu iliyokamata uchumi wa kwako, roho ya uharibifu iliyokamata hatima ya kwako, roho ya uharibifu iliyokamata uchumi wa kwako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo, ninaongea na mtu mmoja hapa, sikiliza. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Ayubu, anasema kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 28 mstari wa 22, anasema ya kwamba Mungu huyu ambaye tunamhubiri hapa anasema uharibifu na mauti, husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu wenyewe. Kuna watu ambao adui ameachilia uharibifu. Niko hapa ninakuombea sahi, ninakuombea sahi ya kwamba Baba akupe sasa neema ya ushindi, na Mungu akutenge na uharibifu, akutenge na uharibifu, akutenge na uharibifu. Kwenye haya maombi ya kibali cha Esta, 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 mtu mmoja pokea neema. Kwenye haya maombi ya kibali cha Esta, mtu mmoja pokea ushindi. Kwenye maombi ya kibali cha Esta, mtu mmoja pokea kibali. Roho za uharibifu tunazizika, riposeka, riboseke, riboshanta, ribadoska, rabakoria mande, ikabadapalikete, zopakadabalakado, ikarabashanda rabakoria. Ndiyo ninaachilia neema ya Bwana juu yako. Ninakutamkia kibali cha Esta, ninakutamkia kibali cha Esta, ninakutamkia kibali cha Esta, ninakutamkia kibali cha Esta kwenye uchumi wako, kwenye miradi yako, nakutamkia kibali cha Esta. Ropopokosaka ikadabadabadabu ikariababababa, ninakutamkia kibali cha Esta kwenye kazi zako, kwenye uchumi wako, kila mahali, kila eneo, kibali cha Esta, kibali cha Esta, kibali cha Esta, kibali cha Esta. Ropokorabasekarabalabasha. Nataka nikusemeshe jambo hili ndugu mpendwa, ambaye unashiriki ibada. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, anasema kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 10, anasema ya kwamba mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Mwivi ni nani? Mwivi ni shetani. Shetani ambaye anaachiliwa kwenye malango ya kwako, na akija kwenye malango yako, shetani akiingia kwenye malango yako anaachilia hali ya mambo kuharibika. Niko hapa ninakuombea kwa kibali cha Esta, kwa kibali cha Esta, kwa kibali cha Esta, kwa kibali cha Esta, uchumi wa kwako uanze kutembea. Kwa kibali cha Esta, biashara za kwako zianze kutembea. Kwa kibali cha Esta, kazi ya kwako ianze kutembea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Tuko hapa tunaomba kwa kibali cha Esta, kila ambacho kimekwama kwa muda mrefu, roho ambazo zimekukwamisha kwa muda mrefu ninaziangusha kwa damu ya Yesu. Ninatangaza kibali cha Esta kwenye maisha yako, kibali cha Esta kwenye miradi yako, kibali cha Esta, kibali cha Esta. Ropokuza palabadiberusha. Ndio, kuna mtu unapokea neema hapo ulipo, unapokea neema hapo ulipo, unapokea neema hapo ulipo. Hautabaki wa kawaida, hautabaki wa kawaida. Repekosa kanta katapo ikariadabakira basia indarabakuria badoska rimaseta balanta zekelia dela anto zekanta baka. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali kwenye biashara yako, pokea kibali kwenye uchumi wako, pokea kibali, pokea kibali kwenye maisha yako, pokea kibali, pokea kibali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapiga kila roho ambazo zinapambana na kibali chako, tunaziangusha kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama kuna mtu naomba somewhere, endelea kuomba. Mungu anaachilia neema juu yako. Wakati ninakufundisha siku ya jana, nilikwambia shetani, yani adui, hataki watu mtembee na kibali. Shetani hataki utembee na kibali kazini, hataki utembee na kibali kwenye biashara, kwa sababu ukishapata kibali umeshafanikiwa. Ukishapata kibali umeshavuka. Ukishapata kibali umeshasonga mbele. Ndio maana tukakuandalia haya maombi ya kuomba Mungu akupe kibali kipya. Tukakuandalia haya maombi ya Mungu akupe kibali kipya kwenye biashara, kibali kipya kwenye uchumi, kibali kipya kwenye mahusiano. Kuna watu ambao wanakwama kwenye mahusiano, umejikuta unakwama kwenye mahusiano, kibali chako kimeibiwa. Tuko hapa tunakuombea kibali chako kirejee. Pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Nilikuwa nasikia niombe na hao watu ambao nimeishawaombea. Na kuna wewe ambaye unasikia kutuma maombi yako mahali kokote uliko, unaweza kutuma maombi yako. Tumia namba ya simu ambayo unayo kwenye screen yako, 0623125796 na 0742523517. Tumia hiyo namba ya simu, tuma maombi yako au piga hiyo namba na nitakuombea. Na wakati nimekaa hapa na tafakari, Mungu akanisemesha jambo hili. Kuna watu ambao mlitakiwa kuwa mbali zaidi ya hapo ulipo. Tatizo ni kwamba umelizika na hapo ulipo. Ukweli ni kwamba ulitakiwa kuwa mbali zaidi ya hapo ulipo. Biashara yako ilitakiwa kuwa mbali zaidi ya hapo ulipo. Watoto wako walitakiwa kuwa mbali zaidi ya hapo walipo. Kazi yako ilitakiwa kuwa mbali zaidi ya hapo ulipo. Shetani ametikisa maisha yako. Na leo nitakufundisha kwa nini watu wengi wamekwama. Ni kwa sababu wamekosa vibali. Lakini kitu gani kimetokea kwenye vibali vyao? Shetani amefanya mambo yafuatayo kwenye vibali vyao. Jambo la kwanza ambalo shetani huwa anafanya ili kukuzuia kibali chako kisipige hatua, ili kukuzuia usipige hatua. Jambo la kwanza, shetani huwaga anaachilia shetani huwa anaachilia hali ya roho ya uzito. Yaani kuna kitu kinaitwa uzito. Sasa elewa jambo hili. Uzito ukiweko mahali, sio rahisi mtu akafanikiwa. Roho ya uzito ikitawala biashara ya mtu, roho ya uzito ikitawala kazi ya mtu, roho ya uzito ikitawala mradi wa mtu, huyu mtu hawezi fanikiwa. Sasa vibali vya watu wengi vibali vyao vimekamatwa, vimezuiliwa, vimekamatwa, vimezuiliwa kwa kuachilia hali ya uzito. Unajua mimi ninafundisha watu, sijui unanifuatilia ukiwa wapi, labda uko kwenye TV au uko YouTube au whatever, kwenye platform yoyote, lakini unataka kuona kibali chako kinaenda, unataka kuona kibali chako kinazaa matunda, unataka kuona kibali chako kinaleta mafanikio kwenye maisha yako. Eneo mojawapo la kushughulika, shughulika na hali ya uzito.
Wapendwa, hakunaga biashara ambayo inakwama tu, bali mara nyingi sana watu wanakwama kwenye biashara kwa sababu ya uzito ambao adui anauachilia kwenye biashara. Kwa hiyo unashangaa mambo hayaendi, adui ameachilia uzito. Ulitakiwa kupanga jambo likaenda, haliendi. Kwa nini? Kuna uzito umeingia. Sasa leo nitakusemesha jambo la kwanza la kuelewa, uzito ni roho. Yani uzito ni spirit. Yani kama ambavyo roho zingine zinakamata watu, kuna roho ya uzito inaweza ikamvamia mtu na ikamkamata mtu. Uzito ni spirit. Sasa acha nikuoneshe kile kitabu cha Zaburi. Kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ile ya 51 ule mstari wa 12. Zaburi ya 51 mstari wa 12 anasema kwamba unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Kwa kumbe wepesi ni roho. Mtu mmoja mwenye akili ungesema amen. Wepesi ni roho. Kwa kama wepesi ni roho, uwe na hakika na uzito ni roho. Yaani kuna wakati tu adui anaweza kaachilia uzito kwenye mambo yako. Na huo uzito ambao adui anauachilia ni uzito ambao anauachilia kwa namna ya kiroho. Ndio maana kuna watu ambao wanaanza kupitia vita kwenye mambo yako. Unashangaa kwa namna ambavyo ulipanga ratiba ukasema ni hii ratiba nimeipanga iende namna moja mbili tatu, lakini katikati ya safari unashangaa mambo yameharibika. Sikia nikusemeshe, vitu huaga haviharibiki hivi hivi, bali vitu vinaharibiwa rohoni kwanza. Hata mafanikio huaga hayaji hivi hivi, mafanikio yanaanza rohoni kwanza. Ninaongea na mtu mmoja hapa, watesi wabaya, washirikina ambao wanatesa maisha yako, wanaotesa biashara yako, wanaotesa mafanikio yako, wanakutesa kiroho kwanza. Ndio maana ukishinda kiroho kwanza, umeshinda maeneo mengi. Ukishinda kiroho kwanza, umeshinda vita nyingi. Ndio maana eneo la kwanza ambalo muamini anatakiwa kuwekeza, wekeza kwenye ulimwengu wa roho. Unaposhughulika na hali ya uzito kwenye maisha yako, wekeza rohoni kwanza. Ukishinda rohoni, mwilini unashinda. Ukifanikiwa rohoni, mwilini unafanikiwa. Ni maombi yangu kwa Baba ya kwamba Baba akupe neema ya kushinda hali ya uzito kwenye maisha yako. Kuna mtu ambaye unakutana uzito ukiwa ofisini, uzito ukiwa kwenye biashara, unaingia kwenye biashara yako inakuwa nzito. Nina experience ya kuomba na watu, ndio maana nakusemesha. Wasikia mtu akwambia, mtumishi, nikiingia ofisini najisikia ni mchovu. Akiingia ofisini anajisikia ni mzito sana, anakuwa mzito sana, anakuwa mzito hata kufanya kazi za kawaida. Kama kuna mtu umekamatwa na hali ya uzito hapo ulipo, ninaipiga hiyo roho kwa jina la Yesu. Roho ya uzito iliyokamata biashara yako ninaipiga kwa jina la Yesu. Roho ya uzito iliyokamata uchumi wako ninaipiga kwa jina la Yesu. Roho ya uzito iliyokamata ndoa yako ninaipiga kwa jina la Yesu. Roho ya uzito iliyokamata watoto wako ninaipiga kwa jina la Yesu. Roho ya uzito iliyokamata imekamata kiti chako ofisini ninaipiga kwa jina la Yesu. Roho ya uzito ambayo imekamata hatima yako tunaipiga kwa jina la Yesu. Kuna mtu unapokea wepesi nikiwa ninakuombea hapa. Unapokea wepesi nikiwa nakuombea hapa. Unapokea wepesi nikiwa nakuombea hapa. Kila uzito ambao adui ameuachilia unaondoka kwenye maisha yako. Wameachilia uzito kwenye kiti chako kazini, wameachilia uzito kwenye biashara yako, wameachilia uzito kwenye biashara yako. Kila uzito tunahukumu kwa damu ya Yesu. Tunahukumu kila uzito. Mtu mmoja ungesema ninafuta uzito kwangu, ungesema ninapokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikia nikusemeshe, sasa ninaongea na wale ambao mnafanya makazi ofisini. Wewe ambaye unaingia kazini, sijui una nafasi gani kazini kwenu au kwenye ofisi unayofanya kazi, miongoni mwa roho ya kuipiga na kuishughulikia na kuiangusha, miongoni mwa roho ambayo unatakiwa uishughulikie mara nyingi nyingi ni roho ya uzito kwenye mambo yako. Roho ya uzito kwenye mambo yako.
Nilikuwa ninahubiri mahali nikawaambia hivi, ukiingia ofisini alafu ukajikuta ghafla ukiwa ofisini unakuwa mchovu, hizi dalili zifuatazo huwa zinaashiria kwamba mtu huyu amevikwa roho ya uzito na adui anapigana na kibali chake. Dalili ya kwanza, huyo mtu anakuwa akiingia ofisini au kwenye biashara yake anasikia uzito uzito, anasikia huzuni huzuni, anasikia uzito wa kufanya kazi, anasikia uzito. Ndio maana nashangaa kuna mwingine sio kwamba hawezi kufanya kazi, lakini ni mzito sana. Tunaomba na watu, nasikia mtu anakuambia, mtumishi, mimi nina nguvu kabisa ya kufanya kitu, lakini ninakuwa mzito sana. Anakuwa mzito sana. Kwa sababu gani? Roho ya uzito imeachiliwa juu yake kama vazi. Roho ya uzito imeachiliwa juu yake kama vazi. Roho ya uzito imeachiliwa juu yake kama vazi. I'm declaring as the anointed man of God. Ninatangaza kama mpako wa mafuta wa Jehova, kila uzito uliokukamata kwenye maisha yako, kila uzito uliokamata hatima yako, kila uzito uliokamata biashara yako, ninauangusha kwa jina la Yesu Kristo. Kila uzito uliokamata uchumi wako, ninauangusha kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mtu mmoja ungesema amen, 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 amen. Acha nikusemeshe jambo hili lingine la msingi. Kama unafanya kazi ofisini, unafanya kazi mahali ambako kuna kiti unakalia, yaani kuna kiti ambacho unakalia hapo ofisini. Acha nikupe hii siri. Jifunze kuombea kiti cha kwako ambacho unakalia. Sio watu wengi waga mnaombea viti vyenu maofisini. Na kama utapewa nafasi ya kukaa kwenye kiti ambacho kuna mtu alikuwa amekaa, kabla kukaa kwenye hicho kiti kitakase. Narudia tena, wewe ambaye unafanya kazi ya kukaa ofisini, wewe unafanya kazi ya kukaa kwenye kiti, hakikisha kiti unachokalia ofisini umeachilia damu ya Yesu. Haleluya! Jifunze kuachilia damu ya Yesu kwenye kiti unachokaa. Na ukipewa nafasi mpya, ukipewa cheo kipya, ukipewa promotion kazini, kwa sababu kuna mtu nakuombea hapo utapokea promotion kazini. Ni upako ninatangaza, ni upako ninatangaza kibali cha mtu mmoja kupata promotion kazini leo. Sababu ninaombea kibali. Kuna watu mnaenda kupokea vibali maofisini, unaenda kupokelewa ofisini, unaenda kuwa promoted. Ukiwa promoted, ukapanda cheo, ukapanda nafasi, wakakupa ofisi mpya, wakakupa kiti kipya, wakakupa nafasi mpya, ukaenda kukaa kwenye kiti kipya. Ukiwa promoted, ukaenda kuketi ofisi mpya, kabla ya kuingia kwenye hiyo ofisi, iombee kwanza hiyo ofisi, itakase kwanza hiyo ofisi, achilia damu ya Yesu kwenye hiyo ofisi kwanza, kabla hujakaa kwenye kiti, kitakase. Mimi hapa nimekaa kwenye hii sofa yangu hapa ninapohubiri na wewe. Mtu anaweza akaja kwenye hii sofa akanuiza uchawi, akanuiza mapepo, na nikaja kukaa hapa nikashindwa kuhubiri. Na ndicho kitu ambacho kinatokea maofisini. Kuna watu ambao ukiondoka kwenye kiti chako ofisini, ukiondoka ofisini, sio watu wengi huwa mnatakasa viti. Adui wana tabia ya kuvizia kiti akaachilia manuizo. Ndio maana ulipokuwa nyumbani ulikuwa na amani, ulipokuwa nyumbani ulikuwa mwepesi, ulipokuwa nyumbani ulikuwa na nguvu ya maombi, lakini ulipoingia ofisini ukakaa kwenye kiti, ghafla kiti kikaanza kunena mabaya, kiti kikaanza kunena mabaya. Ninakuombea katika jina la Yesu, kila uzito walioachilia kwenye kiti chako ninapindua kwa damu ya Yesu. Kila uzito walioachilia kwenye kiti chako ofisini tunapindua, tunapindua kwa damu ya Yesu. Niliomba na dada mmoja ambaye mguu wake wa kulia uliparalyze, mguu wake wa kulia uliparalyze na kiuno chake kili paralyze. Kwa kuanzia hapa kwenye kiuno mpaka kwenye mguu wake kulikuwa hakuna connection.
Wakati ninamwombea, Mungu akanisemesha kwamba shida ilianzia ofisini kwake anakofanya kazi. Ninaongea na mtu mmoja hapa, shida ilianzia ofisini kwake anakofanya kazi. Kwa hiyo iko namna hii, yeye alikuwepo huku anaendelea kuishi kawaida, alitoka ofisini akafunga ofisi akaenda nyumbani. Wakati amefunga ofisini, shajara, mashajara, I don't know if you know shajaras, tuseme secretaries. Kwa hiyo kuna secretary ambaye amepewa mission ya kuhakikisha udada anapatwa na mabaya. Kwa hiyo ofisi ile ile ya kwake, wakati anafanya usafi, yule binti akanuiza vitu kwenye kiti. Wapendo, ombea kiti chako ofisini, usikae kawaida. Binti akanuiza kitu kwenye ofisi ya bosi wake. Yule dada alipokuja kukaa ile siku, amekaa tu kwenye kiti kuanzia pale, kiuno kikaanza kumpa shida na mguu kaanza kumpa shida. Wakati ninaomba, wakati ninamwombea, wakati ninamfungua kwenye hicho kifungo, wakati nimekazana kuita moto, mapepo yakaanza kuongea ya kwamba tulimloga kwenye kiti cha kwake akiwa ofisini. Kwa kumbe kiti cha mtu ofisini kinaweza kikalogwa na kikanuiziwa ya kwamba lazima ishie hapo. Niko hapa ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, kila ajenda ya giza ambayo adui anaachia kwenye kiti chako na ipigwe kwa jina la Yesu. Ungesema amen. Sikia nikusemeshe, ombea kiti chako. Nataka niingie kwenye maombi ya kukuombea sasa. Naomba nikuombee wewe ambaye uko kazini, wewe ambaye uko ofisini, wewe ambaye una mahali popote huwa unakaa. Nataka niombee kiti chako. Na kuna watu tukikuombea kiti leo, tukaombea tu kiti chako, utashangaa uzito na kuachia, na utashangaa unapokea promotion kazini. Hautabaki wa kawaida. You shall never remain the same. Nataka niombe, nataka niombe. Na kama unaweza kutuma maombi yako, tuma maombi yako. Kama unaweza kupiga simu, piga simu. Na nitakuombea. Upako wa Mungu aliye hai upite kwako mahali uliko. Kila mitego aliyokutegea ofisini, kila mitego aliyokutegea kwenye biashara, kila mitego aliyotega kwenye ofisi yako, kila mitego aliyotega kwenye biashara yako, tunaiangusha kwa jina la Yesu. Ninaiangusha kwa jina la Yesu. E Baba, ninatangaza kiti cha kwake ambacho adui ameachilia manuizo ya kipepo na kichawi. Mungu ninatangaza, Baba ninatangaza, ndiyo, kila mmoja aliyoko mahali hapa anapokea neema ya uponyaji. Kila aliyoko mahali hapa anapokea neema uzima. Kila aliyoko mahali hapa anapokea ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea neema ushindi, pokea neema ushindi, pokea neema ushindi, pokea neema ushindi mahali uliko, pokea ushindi kwa damu ya Yesu, pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Hongera sana wewe ambao unaendelea kutuma maombi yako, endelea kutuma maombi yako. Nataka nikaombe na wale ambao umetuma maombi yao au umeandika maombi yako. Kuna watu ambao umeandika maombi. I want to pray for you. Wewe ambaye umeandika maombi yako, wewe ambaye umeandika maombi yako. Na nitaanza kuomba na huyu ambaye ameandika maombi. Umeandika maombi hapa. Kuna maombi kadhaa hapa yameandikwa. Nataka nikuombee hapa. Naomba usiondoke hapo tunapoomba na watu. Anaitwa Mage Kila. Mage Kila anasema Mungu nipe kibali kipya. Anasema mtumishi, niombe Mungu anipe kibali kipya na aniepushe na mabaya, aniepushe na mabaya. Ninakuombea na wewe sio tu ninakuombea, ninasindikiza ya maombi na Zaburi ya 92 mstari wa 10. Anasema mabaya hayatakupata wewe, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaingia katika hema ya kwako. Baba, ninamwombea Margaret Kila, natuma neema juu yake, natuma upako juu yake, natuma kibali juu yake. Nguvu za giza na mapepo na ushirikina, nguvu za kichawi na kiganga, kila ajenda za giza ambazo adui anaziachilia juu yake, nazipiga kwa jina la Yesu Kristo, zinapigwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ndiyo tunamtamkia kibali ofisini, kibali kazini, kibali kila eneo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mabaya hayatakupata Margaret, tunakuombea katika jina la mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Sasa nataka wale ambao Mungu amewapa neema, inawezekana wakati tumeanza kushiriki ibada na nimekuombea Ndani yako umesikia kuomba na kuambatanisha na sadaka yako, lakini pia kuna wewe ambaye umesikia neno la Mungu, unatamani ujifunze zaidi, unatamani kujiunga na magrupu yetu ya WhatsApp, unatamani kuvuka. Namba yetu ni moja, nitakutajia namba moja au mbili hapa ambazo utazitumia hizo namba kwa ajili ya kujiunga na magrupu ya WhatsApp, lakini pia namba hizo hizo utatumia kwa ajili ya sadaka. Namba 0742 52 35 17, 0742 52 35 17 na 06 23 12 57, 0742 52 35 17 na 06 23 12 57 96. Namba hizi zitumie, na ninataka niombe na wewe hapa, upako wa Mungu na ukuhudumie na ukuvushe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ibada ya baraka, ibada ya ushindi, ibada ya mafanikio. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyekuwepo mahali hapa. Baba, ninaomba kibali juu yao, weza juu yao, mamlaka juu yao. Mungu wainue. Wengine wameambatanisha maombi na sadaka zao katika jina la Yesu. Ninapiga kila sadaka za giza zilizotolewa kwenye madhabahu za giza, ninazipiga kwa jina la Yesu. Ninaandika sasa, e Baba, sadaka wanazotoa zinene mema, wakombolewe, wafunguliwe, wawe huru, wakombolewe, wafunguliwe kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. God bless you indeed. Mungu akubariki kwa ajili ya wewe ambao umeambatanisha maombi yako na sadaka. Kumbuka ibada zetu ni kila siku majira kama haya. Karibishe jirani yako kesho pia. Maombi yetu ya kibali yanaendelea, kibali cha Esther. Mpaka tunamaliza, kuna mtu ambaye umepokea kibali cha Esther. Kuna watu waliokuwa na kukataa ofisini, walikuwa na kukataa maeneo fulani. Sasa hivi wakikuona watakuona ukiwa mpya na utashine mbele yao kwa damu ya Yesu. Na ninaomba Mungu wao watu wasife mpaka umepata mafanikio, ili waone ukuu wa Jehova kwenye maisha yako. Pokea neema na uwe na wakati mwema. Amen.